Salimia hivi kwa jina la Yesu. Utoe mwili wako uwe dhabihu kama Isaka. Mwili wako uteketezwe kwa moto. Sijui utakuwa unateketezwa kudhihirisha nini, lakini neno linasema ijapokuwa unaweza kuchukua mwili wako useme nichome, unichome kwa moto, lakini Mungu akipima kipimo cha moyo aone hauna upendo, anasema hata hiyo pia ni kazi ya bure. Upendo ni msingi wa Biblia. If you can preach this book, Bible, without love, hata hiyo ni kazi ya bure. Wapendwa, lazima tujiulize katika mioyo yetu kama kipimo cha upendo kimedhibitika ndani mwetu. Jina la Bwana lisifiwe. Wagalatia 5:6. Galatia 5:6. Taomba ikiwa kwa screen kwa haraka inatusaidia, lakini kama umepata unaweza tusomea. Wagalatia 5:6.
Wagalatia 5:6 inasema,
Wacha tusomee.
maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Sasa nataka tuangalie huu mstari wa mwisho. Maana katika Kristo kutahiriwa hakufai neno. Hiyo sitaki kutafsiri. Wala kutotahiriwa hakufai tena, hiyo haisitusumbue. Lakini tatu inasema bali imani itendayo kazi kwa upendo. Na Wakorintho ambao tumesoma 13, haya yote ambayo tumeyasoma ni matendo ya imani. Imani ya kutoa mlima, imani ya kufanya nini, imani ya kusaidia wasiojiweza. Yote hii ni imani. Imani ya kutoa mwili wangu uchomwe. Lakini hapa inasema bali imani itendayo kazi kwa upendo. Hiyo tu ndio Mungu anatafuta. Imani hiyo itende kazi kwa upendo. Kama nitajitolea kufanya kazi ya Mungu, lazima nijipime kipimo changu cha upendo katika Mungu. Na si Mungu peke yake, imani na upendo katika watu. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu tuangalie 1 John 4. Na sasa to stick kwa 1 John na 2 John, hapo kuna scriptures nyingi ambazo tutasoma pale. 1 John 4, 1 John 4 verse 20. 20 na 21. Natamani kusoma ambayo iko kwa screen kwa sababu ya Facebook. Itakuwa ni vizuri. Mtu akisema napenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyependa ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Hebu tuangalie hiyo, usitoe hiyo pale. Sisi tuna tabia ya kutoa ushuhuda na kusema vile tunapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka nampenda Mungu. Na ukisikiliza ushuhuda wa watu wengi, haikosangi hiyo utangulizi. Bwana asifiwe, nimeokoka nampenda Mungu. Lakini Biblia hapa inakuambia mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Na mnajua watu waongo hawa watu waongo hawa hawataenda mbinguni. Watu waongo hawataenda mbinguni. Hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Watu waongo. Uongo ni dhambi kama zile dhambi zingine.